Maana yake ukimwomba roho kwa kiu, ukaomba Mungu naomba nipe roho wako, hawezi kukupa mapepo.
If you ask God with thirst, he cannot give you demons.
Na hii katika mwezi huu naomba watu muelewe hii, hata watenda kazi na askari wetu mmezoea sana.
And this in this month, I ask these people, please understand, even ushers and soldiers, you're used to.
Kishaona tu mtu ambaye ananena kwa lugha kwa nguvu au baba ameanguka, pepo hilo, beba.
When you see someone is speaking tongues, they are falling, it's a demon. You carry it.
Utabeba na aliyejazwa Roho Mtakatifu.
You even carry the one who is filled with the Holy Spirit.
Kwa nini hamna roho ya kupambanua?
Because you don't have the discernment spirit.
Sasa lazima na nyinyi muwe na roho.
And you need to have the Spirit of God.
Wako wapi askari? Hawapo.
Where are the soldiers? Please stand up.
Wapo? Mpo, yes. Nataka muwe kiroho.
I want you to be spiritual.
Hii kazi inahitaji maarifa sana.
This work need a knowledge.
Sema amen.
Say amen.
Unaangalia, hii sio roho, hii ni roho.
This is spirit.
Hii roho chafu, hii roho ya Mungu.
This is evil spirit. This is a good spirit.
Sema, baba, baba, ameanguka chini. Au yuko kwenye kiti ananena kwa lugha.
Always in the chair, speaking tongues.
Tayari, tayari ili pepo beba.
This is the demon carry.
Unamfanya hata anayenena kwa lugha anapoteza hata maarifa.
You make him the one who is speaking tongues, he loses his frequency.